Mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa ujumbe wa malaika watatu. Bwana akujalie sana, na ninashukuru maana tena ametupatia uhai na nguvu na nafasi ili tuangalie maandiko matakatifu, tuchunguze ujumbe wa wakati wa sasa. Ningependa tuangalie ajenda iliyofichika duniani. Shetani anaendeleza ajenda zake duniani na leo hivi amenasa dunia mzima katika uongozi wake. Je, kitabu cha Ufunuo kimefunua nini kuhusu ajenda za shetani? Pengine ningekusomea tu kitabu cha Isaia sura yake ni ya 14 ambayo tumekuwa tukiangalia katika mfululizo wa ujumbe huu ambao tumekuwa tukiutoa. Kabla ya anguko la Lucifer, kuna yale alikusudia moyoni mwake kufanya pale mbinguni. Na Isaia ameanasa na ametuandikia katika sura ya 14 kuanzia mstari wa 12. Ningependa utege sikio, alafu ndio tuingie katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 13. Tuangalie ajenda iliyofichika sasa duniani ambayo watu wengi hawaelewi. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, anasema mstari wa 12, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu kuliko nyota za Mungu. Hiyo ni ajenda ya pili. Anaendelea akisema, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hivyo Lucifer alitaka nafasi ya Mungu, alitaka kuwa kama Mungu. Leo duniani tunaona ajenda hizo zinaendelea zikitimilika, na kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili, anasema shetani atakuwa amefanya mambo ya kustaajabisha wanadamu, lakini Mungu wetu ni mwaminifu, maana amefunua ili kwamba shetani asije akapata kutushinda. Itakumbukwa ya kwamba hata Paulo ameandika katika Wakorinto wa pili sura yake ni ya pili mstari wa 11 akasema, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Ningependa nikualike tuweze kuomba, alafu tuingie katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 tuweze kuangalia ajenda iliyofichika leo duniani. Ni nini shetani anafanya? Na je, amekita mizizi wapi? Hayo ndiyo tunayochunguza leo. Lakini wacha tuweze kuomba, tumwalike Roho wa Bwana awe mwalimu mkuu. Tuombe. Baba, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetuneemesha ili tuendeleze ujumbe wa malaika watatu. Baba, utuneemeshe, unisaidie na unijalie mtumishi wako nisiyestahili ninapoelezea maandiko haya. Baba, umsaidie hata mtazamaji afaidike, Roho wako Mtakatifu amsaidie kuelewa kweli. Mapenzi yako atendeke Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na haki yetu nimeomba na kuamini, amen. Karibu sana tuweze kuangalia ni ajenda gani iliyofichika leo duniani. Pengine ni wakuu wa dunia ama ni nguvu fulani zinataka kutawala dunia hii. Yesu alisema katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 12 mstari wa pili akasema, lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Wapendwa, Kristo ameangalia mchezo wa shetani na akasema hakuna jambo lolote analoweza kufanya gizani, sirini, ambalo halitadhihirishwa. Ni kusema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa upendo, hivyo anatujulisha hata yale yanayotendeka gizani, sirini, wanadamu wanaponongonezana kuhusu ajenda za kuvamia dunia yetu na kumwondoa Kristo na kuleta upagani. Maandiko yanasema wazi ya kwamba Kristo atayafunua yote. Na amesema pia kupitia kinywa cha Paulo, kitabu cha Wakorinto wa pili, safiri nami pale. Wakorinto wa pili sura yake ni ya kwanza, tunasoma aya ya 10. Wakorinto wa pili sura ya kwanza aya ya 10. Paulo akasema maneno yafuatayo. Hebu tega sikio. Biblia inasema hivi, mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Eti Mungu ametufunulia kupitia kwa Roho wake. Maana Roho kwanza amechunguza yote, ni kazi ya Roho Mtakatifu, hata mafumbo ya Mungu. Na sio hivyo tu, maana anachunguza mambo yote yale yanayohusikana na neno lake. Tunashukuru sana Bwana. Na ningependa tuweze kuangalia kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 13. Wakati Lucifer aliposema mbinguni, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano wa Bwana katika pande za kaskazini, nami nitafanana na yeye aliye juu. Alitaka sehemu ambayo angedanganya umati wote wa malaika ya kwamba yeye ndiye Mungu. Maana hakufanikiwa pale mbinguni, bimaana akafukuzwa naye akaangushwa, akapata hifadhi katika nchi yetu au dunia yetu. Ajenda yake hiyo bado inaendelea kutekelezwa. Na sasa tunaangalia kuna serikali fulani ambayo shetani amekita mizizi ndani yake. Ufunuo sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Maandiko yanasema maneno yafuatayo. Chukua Biblia yako, mahali pengine utaandika, maana Bwana atakujalia sana wakati ambapo unafuatilia pamoja nami. Maandiko yanasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Na maandiko yanasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama huyo, wakamsujudu yule joka. Hao ni wanadamu. Mstari wa 4, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, na wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na huyo mnyama? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Biblia inafunua siri ya ajabu ya kwamba joka akampatia huyu mnyama kiti cha enzi na nguvu na uwezo mwingi. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba huyo mnyama ameketi juu ya kiti cha enzi cha shetani. Inamaanisha wapendwa, shetani alifaulu duniani kuketi na akajionyesha kama Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu unaposoma mstari wa 4, maandiko yanasema dunia yote hata leo inamstaajabia yule mnyama wa Ufunuo sura ya 13, ambaye sasa picha yake ndiyo hiyo mnaiangalia. Ameonekana pale akiwa kama chui, miguu kama ya dubu na kinywa kama cha simba. Lazima tuweze kuelewa, maana unabii ni lugha ya mafumbo. Bila shaka hakuna mnyama anayefanana na chui dunia hii, tena na miguu ya dubu na kinywa cha simba, alafu isitoshe ana vichwa 7 na pembe 10. Hapana, hakuna mnyama kama yule duniani. Lakini Mungu ametumia mfano, maana unabii, Mungu ametumia mifano kuelezea siri zake. Na amesema katika Hosea sura ya 12 mstari wake ni wa 10. Hosea 12 aya yake ni ya 10. Maandiko yanasema, tena nimenena na hao manabii, huyo ni Mungu, nami nimeongeza maono, huyo ni Mungu, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo Mungu ametumia mifano kuelezea. Kwa hivyo yule mnyama wa Ufunuo sura ya 13 sio mnyama halisia, lakini ni mfano. Mungu anatumia mfano kutuelezea yale yaliyofichika tuweze kuelewa. Bimaana sasa lazima tuelewe ni njia gani tutatumia kuelewa yule mnyama anamaanisha nini. Maana Yohana anasema, kisha nikamwona mnyama akipanda kutoka ndani ya bahari. Ningependa tuanze na bahari. Je, katika unabii, maana ni mfano, bahari inasimamia nini? Ufunuo 17 aya yake ni ya 15. Ufunuo 17 mstari wake ni wa 15. Maandiko yanasema maneno yafuatayo. Hebu sikia. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba, ambaye tumemwangalia tayari katika Ufunuo sura ya 17, na hata sasa tutamwangalia kidogo. Maandiko yanasema maji hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Inamaanisha dunia mzima wanadamu wanasimamia bahari au maji. Bahari inasimamia wanadamu. Isaia 17 mstari wa 12. Wacha tuangalie ushuhuda mwingine. Isaya 17 mstari wake ni wa 12. Maandiko yanasema maneno yafuatayo.
Aha, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Aha, ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Kwa hivyo wapendwa, ni ya kwamba mataifa wanadamu wanafananishwa na watu. Kwa hivyo bahari inasimamia wanadamu. Kwa hivyo mnyama akinuka ndani ya bahari anainuka miongoni mwa wanadamu. Na Biblia inasema joka akampatia uwezo. Joka ni shetani. Joka ni shetani. Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9. Tunaenda polepole ndio uweze kuelewa mambo haya. Ufunuo 12 aya yake ni ya 9. Maandiko yanasema yule joka akatupwa. Hapa ni baada ya ajenda zake kutofaulu pale mbinguni. Maandiko yanasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hebu sikia, joka ni Shetani. Kwa hivyo yule mnyama anafanya kazi kwa nguvu na uweza wa Shetani. Inamaanisha Shetani alifaulu kuweka kiti chake duniani na dunia yote imeambatana pamoja naye. Sasa swali ambalo tunataka kuuliza, je, ikiwa bahari inasimamia wanadamu, joka ni Shetani, je, mnyama huyu mwenye vichwa 7 na pembe 10 anasimamia nini katika unabii? Itakumbukwa ya kwamba si mara ya kwanza Mungu kutumia wanyama katika unabii. Mungu ametumia wanyama katika zama za kale kwa vinywa vya manabii waliotangulia, mfano Danieli. Hata Musa aliandika kuhusu wanyama. Nitakusomea kwanza Musa. Wakati ambapo Mungu alikuwa anazungumza na wana wa Israeli ya kwamba waweze kumtii na kutii maagizo yake, na Mungu akamwambia Musa, hebu elezee wana wa Israeli ya kwamba wakikosa kunitii nitawainulia wanyama wakali. Hiyo tunapata wapi? Kitabu cha Mambo ya Walawi sura yake ni ya 26. Hebu safiri pamoja nami pale. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 22. 26 22, Mambo ya Walawi. Maandiko yanasema maneno yafuatayo. Tega sikio, nami nitaleta wanyama wakali kati yenu ambao watawanyang'anya watoto wenu na kuwaharibu wanyama wenu wa kufugwa na kuwapunguza muwe wachache hesabu yenu, na njia zenu zitakuwa ni ukiwa. Mungu akawaambia, kama hamtasikia sauti yangu, nitaruhusu wanyama wakali waje kati yenu. Na ni kweli, si wanyama ambao halisia wanaonekana wanyama, lakini Mungu alikuwa anamaanisha nini habari za wanyama ambao watakuja kutawala na kuwaangamiza wana wa Israeli na kuwatawanya wasipotii sauti yake? Je, hawa wanyama ni wanyama aina gani? Wakati Danieli aliingia kwenye usukani wa historia ya dunia, hasa baada ya kuchukuliwa mateka pale katika nchi ya Babeli, maandiko yanasema aliona maono kuhusu wanyama hao. Kitabu cha Danieli sura yake ni ya 7, maandiko yanasema Mungu akamfunulia Danieli kuhusu wanyama hao. Danieli sura yake ni ya 7, safiri pamoja nami pale kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kisha katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa walio wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Na anasema wa kwanza alikuwa kama simba, wa pili alikuwa kama dubu, wa tatu alikuwa kama chui mwenye vichwa vinne, na wa nne alikuwa ni mnyama wa kutisha mwenye kichwa kimoja aliye na pembe 10 katika kichwa chake. Kwa hivyo Danieli akashangaa sana maana ya wanyama hawa. Mstari wa 15 tunaposoma, Danieli anasema, basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu kwa hayo maono ya kichwa changu, nayo yakanifadhaisha. Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu nami, nikamuuliza maana ya kweli ya haya yote. Maana alitaka kujua maana ya wanyama. Sasa hapo ndio tunapata maana ya wanyama na hata maana ya mnyama. Mstari wa 17, malaika anakuja kumsaidia Danieli kuelewa maana ya wanyama. Maandiko yanasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotawala duniani. Kumbe wanyama wakiwa wanne ni wafalme.
Wafalme hawawezi kutawala pasipo ufalme. Bimana malaika anarejea kumwelezea kwa uwazi Danieli katika mstari wa 23, na anamwambia akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo mnyama anasimamia ufalme ama nguvu za kiserikali. Sasa tunapoingia katika Ufunuo sura yake ni ya 13, tunakuta mnyama, serikali fulani imeinuka miongoni mwa wanadamu, na joka ama shetani ameipatia kiti na uwezo mwingi na mamlaka, na dunia yote ikaandamana na huyo mnyama. Hata leo shetani amefaulu pakubwa. Hebu turudi pale Ufunuo sura yake ni ya 13. Ajenda iliyofichika ni gani? Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza. Hebu turudi pale, maandiko yanasema, kisha nikaona mnyama. Sasa tunaweka hapo serikali ama ufalme fulani. Kisha nikaona serikali fulani, mnyama akitoka katika bahari ikiinuka duniani miongoni mwa wanadamu, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Hebu nizungumzie vichwa vyake 7. Tumeona ya kwamba huyu mnyama Danieli Ufunuo inasema Yohana, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui. Chui alikuwa ni mnyama wa tatu wa Danieli sura ya 7, anasimamia ufalme wa Kigiriki. Na Ufunuo inasema naye alikuwa na miguu ya dubu. Dubu katika Danieli 7 ni mnyama wa pili, ufalme wa Umedi na Ujemi. Na Ufunuo 13 inasema naye alikuwa na kinywa cha simba. Simba katika Danieli 7 ni mnyama wa kwanza, ufalme wa Babeli. Inamaanisha hii serikali ambayo shetani amempatia kiti na uweza ni serikali iliyochukua upagani wote ambazo zimeonekana katika falme zote zilizoanza historia ya dunia, na imeweka pamoja na ikadanganya dunia mzima hata leo. Hii ni serikali ya ajabu sana. Imechukua upagani wa Babeli, ikachukua upagani wa Medo-Persian Empire, mafundisho ya kipagani, ikachukua upagani wa Kigiriki na ikachukua upagani wa Kiroma, ikaweka pamoja. Kwa sababu simba alikuwa na kichwa kimoja, dubu alikuwa na kichwa kimoja, chui alikuwa na vichwa vinne, hizo zinakuwa 6, na mnyama wa nne alikuwa na kichwa kimoja, zinakuja vichwa 7. Inamaanisha wapendwa, ya kwamba ni upagani wote katika historia ya dunia ambao umeletwa pamoja katika serikali hii ya mnyama wa Ufunuo sura ya 13. Lakini sasa hebu tuweze kuangalia jambo hili kwa undani ili tuweze kujua hakika mambo haya ni mambo yapi. Maandiko yanasema wazi ya kwamba huyo mnyama wa Ufunuo sura yake ni ya 13 ameonekana akiwa na majina ya makufuru. Hebu sikia. Maandiko yanasema mstari wa pili, Ufunuo sura ya 13, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake yali kama ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampatia nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Lakini mstari wa kwanza inasema, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Nasema na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Wapendwa, mnyama wa Ufunuo sura ya 13 tunaona ya kwamba ameonekana na majina ya kumkufuru Bwana. Na tuweze kuelewa ya kwamba hata kama ni majina ya kumkufuru Bwana, lazima tuelewe ya kwamba kukufuru ni kufanya jambo gani, ndio tuweze kujua hii ni serikali ya aina gani ambayo joka amempatia nguvu. Je, kukufuru ni kufanya nini? Hebu tuangalie kitabu cha Luka 5:21, Luka 5:21, Luka 5:21. Biblia inasema maneno yafuatayo: basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya makufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Walikuwa wamemshtaki Yesu eti amekufuru, maana alimtamkia yule mgonjwa aliyeshushwa kupitia paa la nyumba. Alipoona imani ya wale watu waliokuwa wamemleta, akamwambia mgonjwa, dhambi zako umesamehewa. Sasa wakasema amekufuru, lakini Yesu hakukufuru, maana alikuwa na uweza huo. Kukufuru ni kufanya nini? Mwanadamu wa kawaida anapodai kusamehe dhambi. Kwa hivyo katika serikali hii ambayo sasa tunaiangalia pale, kuna mwanadamu Ama wanadamu wamedai kazi ya kusamehe dhambi za wanadamu wenzao. Hii ni serikali moja tu, inamaanisha imeingilia mambo ya Mungu. Inamaanisha ya kwamba imejificha, shetani ameingia ndani ya kanisa, ndani ya dini, akajificha ndani ya serikali hii, na ni serikali ambayo imedai kuwa serikali ya kiungu. Ndiposa imenasa dunia mzima. Ni serikali ambayo mwanadamu amejifanya Mungu. Maana ya pili ya kukufuru, kando na mwanadamu kudai kusamehe dhambi, ni mwanadamu kudai kuwa kama Mungu. Ndiyo sababu tunaposoma Ufunuo hiyo 13 mstari wa 6, 5 na 6 inasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na masikani yake na wakao mbinguni. Kwa hivyo hii ni serikali ya ajabu, maana imetukana Mungu na jina lake, na pia imedai kusamehe watu dhambi. Inamaanisha inadai kazi ya Mungu. Hii ni serikali gani? Maana imetukana jina la Mungu. Mungu ana majina mengi katika Agano la Kale: Yawe, Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Shalom. Ana majina kadhaa, lakini katika Agano Jipya, maana hii ni serikali imeinuka wakati wa Agano Jipya. Ni sharti tuangalie katika Agano Jipya, je, Mungu amejulikana kwa majina yapi? Utashangaa mpendwa. Wacha kwanza nikusomee kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ni ya 17. Yohana 17 aya 11. Na ukisoma mstari wa kwanza inasema, maneno hayo aliyasema Yesu akiinua macho yake mbinguni. Inamaanisha ni Yesu alikuwa anayasema. Anamuomba Baba wa mbinguni akiwaomba wanafunzi wake. Hebu sikia jinsi Yesu anavyomuita Baba wa mbinguni, jina ambalo anamuita wakati anamuomba ili awaneemeshe wanafunzi kabla yake kurudi kwa Baba. Sikia mstari wa 11. Anasema Yesu, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina hilo lako ulilonipa uwalinde hawa. Oh, kumbe Baba wa mbinguni anaitwa Baba Mtakatifu, na Kristo amepewa jina hilo, maana yeye pia ni Baba Mtakatifu. Inamaanisha Mungu ana title hiyo. Na unapoangalia dunia mzima, kuna serikali moja tu mpendwa, ambayo imedai kazi za Mungu, kazi ya kusamehe wengine dhambi na kuchukua title ya Baba Mtakatifu. Bila shaka hii ni serikali ya Vatican, na ni serikali ambayo iko pale Roma, Italia, katika nchi ya Vatican. Ni serikali iliyomuinua mwanadamu akaketi juu ya kiti na akadai kuwa Mungu duniani. Mfano, wanasema katika ukurasa wa 42 kitabu hiki, ukurasa wa 42 kitabu hiki kinaitwa Catechism la kanisa la Kikatoliki, kitabu cha dini, na wamesema wazi na nitakusomea. Wanasema katika ukurasa wa 42 kitabu hichi cha Catechism ya kanisa la Kiroma, wanasema what is a priest? Wanauliza priest ni nani? Ukurasa wa 42, alafu wanajibu a priest is a man who shares in the mission of the bishop. Anafanya kazi kama ya askofu, and has been given the power by Christ to preach the gospel. Amepatiwa uweza ama nguvu na Kristo kuhubiri Injili. Jambo la pili, to forgive sins, eti anasamehe dhambi za washiriki kanisani. Jambo la ajabu sana. Ni serikali moja peke yake dunia mzima ambayo imemchukua mwanadamu na tena akachukua title za Mungu akaitwa Baba Mtakatifu. Na tumekuwa tukisoma jambo hili, tumeangalia Ufunuo 17 tayari, tukaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, na pengine nikurudishe pale ndio tuweze kuona, je, shetani ameingia wapi ndani ya kanisa? Ni kweli tuliangalia Ufunuo 17 mstari wa kwanza, Yohana akamwona malaika moja, akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu mwanamke kanisa aketie juu ya maji mengi. Dunia mzima imeingia katika system hiyo, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa sharati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani. Mstari wa 3, nikaona mwanamke, picha hiyo, nikaona kanisa, maana mwanamke anasimamia kanisa katika unabii, ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, anaendeshwa na serikali, mwenye kujawa majina ya makufuru. Kwa hivyo tunaona hiyo system hiyo hiyo tu Lakini sasa Ufunuo 13 inafunua mambo ya ndani ya siri ya system hiyo, system ya serikali ya mnyama, serikali na dini. Ufunuo 17 ni serikali na kanisa. Lakini Ufunuo 13 sasa tunaona ajenda zilizofichika ndani ya system hii ambayo ni ya ajabu. Kwa hivyo Ufunuo 17 pia tunaona yale majina ya makufuru yako pale. Unaposoma katika kitabu kimoja, quote hiyo ambayo sasa nimekuwekea pale, tayari nimekusomea kitabu hiki. Tayari nimekusomea kitabu hiki na ningependa uweze kukiona. Inasema A Question Answer Catechism. Hii inaitwa Catechism ya kanisa la Kiroma. Tayari nimekusomea hicho. Na sasa ningependa nikuwekee quote nyingine hapo kwenye runinga yako. Wanasema hivi, quote inatoka kwenye kitabu inaitwa Catholic Doctrine as Defined by the Council of Trent, page 543, ukurasa 543 hadi 544. Quote hiyo iko kwenye skrini yako, inasema the priest is the man of God, the minister of God, ya kwamba kuhani ni mtumishi wa Mungu. The man called of God, consecrated to God, amewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wholly occupied with the interests of God. He that despises him despises God. Yeye mwenye anamdharau kuhani anamdharau Mungu. Alafu wanasema he remits sins as God, eti anasamehe dhambi kama Mungu, and that which he calls his body. Na unaona tena ukipita quote nyingine ndio hiyo nimekuwekea pale, na Roman Catholicism, Lorraine Boettner wanasema ukurasa wa 197, the priest does not have to ask God to forgive your sins. Si kwamba anamuuliza Mungu akusamehe dhambi zako. Na wanasema the priest himself has the power to do so in Christ's name. Your sins are forgiven by the priest, the same as if you knelt before Jesus Christ. Wanasema ya kwamba kuhani anakusamehe dhambi ni kana kwamba ni sawasawa na jinsi ambavyo ungepiga magoti mbele za Kristo. Kwa hivyo ni watu wawili wanakusamehe, Yesu anakusamehe. Wanasema Yesu akiwa amechoka, ametulia, ako shughuli zake, anasema kuhani, endeleeni duniani. Mambo ya ajabu. Sasa wanasema kana kwamba Yesu atachoka, apee kuhani nafasi ya kusamehe dhambi. Kwa hivyo angalia, hiyo ni serikali ya ajabu na iko duniani hata leo. Na Biblia inasema, Paulo anasema amekaa ndani ya hekalu, na tulisoma Wathesalonike wa pili sura yake ni ya pili mstari wa 3. Paulo anasema kurudi kwa Yesu hakutakuja mpaka mambo mawili yafanyike duniani. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 3, Paulo anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana udanganyifu ni mwingi sana. Kwa maana haiji siku ya Bwana, anasema, isipokuja kwanza ule ukengeufu. Ukengeufu ni uasi wa polepole. Wanadamu wataachana na kweli za maandiko, wageukie hadithi zao, na ndio sababu sasa dunia iko kwenye hatari, maana ulimwengu wa Kikristo umegeukia hadithi, sio maandiko matakatifu. Na anasema akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Lazima afunuliwe, dunia mzima ielewe system hii imemtukuza mwanadamu kwa nafasi ambayo Mungu anafaa kuwa ameichukua. Hebu sikia, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, maana amepingana na Mungu, maana hii ni serikali ya mpinga Kristo, ni system ya ibada iliyoanzishwa kinyume cha maandiko. Maandiko yanasema ajiinuae nafsi yake juu ya kila kituacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Hekalu ni kanisa, Ufunuo sura ya 17, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Wapendwa, hata unapoangalia quote hiyo nyingine ambayo nitakuwekea pale kwenye runinga, wanasema wazi, the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ hidden under the veil of flesh. Ya kwamba Pope si kwamba akiketi kwa kiti ni mwanadamu wa kawaida. Wanasema usidhanie hivyo, yeye ni Yesu, yeye ni Yesu hapo kwenye kiti. Makufuru ya hali ya juu yanaendelea duniani. Sasa hebu angalia hii serikali, ni serikali ya ajabu. Hebu turudi Ufunuo sura yake ni ya 13, mpendwa, tuangalie ajenda iliyofichika machoni pa watu wengi duniani, maana Biblia inasema dunia mzima imeandamana pamoja na serikali hii. Angalia katika sura ya Ufunuo 13 Tunapata serikali ya Roma inainuka duniani. Na sasa ningependa kuonyesha kwa kifupi, maana Biblia inasema mstari wa 5, naye akapewa kufanya kazi yake, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Tayari tuliangalia miezi 42. Wakati kanisa la Kiroma au serikali ya Papa inatawala ni kuanzia mwaka wa 538 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 1779, 1798. Na ningependa uangalie runinga yako sasa, kutoka mwaka wa 538 AD mpaka mwaka wa 1798. Nimekuwekea pale uweze kuona hiyo mahesabu. Danieli tuliangalia tayari katika Danieli 7 sura ya 27 mstari wa 25 inazungumzia serikali hiyo hiyo. Maandiko inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Wakati moja ni mwaka mmoja, nyakati mbili ni miaka miwili, nusu ya wakati ni nusu ya mwaka. Kwa hivyo ni miaka mitatu na nusu. Danieli anasema. Ufunuo 13 inasema ni miezi 42. Kwani hesabu hizi tutazileta aje pamoja ziwe kitu kimoja? Ni kitu rahisi sana. Angalia. Katika Biblia mwezi moja una siku 30. Miezi 42 ukifanya hesabu unapata siku 1260. Yaani miezi 42 mara 30 inakuletea siku 1260. Miaka mitatu na nusu, mwaka moja una miezi 12. Miaka mitatu ina mwaka moja una miezi 12. Miaka mitatu itakuwa na miezi 36.